Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Ni next time, wakati mwingine tena tuko na exclusive na shabiki wa Simba anaitwa Mwarabu Mweusi. Tunaenda kudiscuss vitu vingi ambavyo sasa hivi vinaendelea kwenye dirisha kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo linafunguliwa hapo Mei Mosi 2023. Tetesi zikiwa ni nyingi sana, vilabu vikiacha wachezaji wao, tukiona idadi kubwa sana kwa Azam matajiri wa Chamazi, Simba Sports Club, Young Africans, lakini pia tunaenda kuangazia hata pia vilabu vile ambavyo kwenye maendeleo ya soka ambavyo vimejiwekea mikakati kuelekea msimu ambao unaofuata 2023 2024. Mwarabu Mweusi, shwari?
Naam. Safi kabisa.
Safi kabisa, za kitambo bwana.
Yeah. Namshukuru Mungu.
Okay. Moja kwa moja tuanze kwenye vilabu vyetu vya hapa nyumbani, tukianza kwenye klabu yako ya Simba Sports Club.
Ndio.
Simba imetoa mikono ya kwaheri kwa baadhi ya wachezaji ambapo wengine hawakutegemewa kuachwa, kuna wengine lakini walikuwa mpaka sasa hivi wanategemewa kuachwa. Tukianza, Simba imeachana na Beno Kakolanya golikipa ambaye alikuwa nambari 2 wa Simba Sports Club ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, lakini mechi za mwishoni kwa kupata nafasi mara nyingi tofauti na hapo awali. Tumeona msimu uliopita amekuwa baadhi ya mechi zile muhimu tangu alipodaka ngao ya hisani nadhani tukumuona kwenye mechi nyingi sana, kama alipata basi mechi chache. Kuondoka kwake ndani ya klabu ya Simba, wewe kama shabiki wa Simba unaipokeaje hii?
Nilipokea kuna wachezaji wote walioachwa. Kuna mchezaji mmoja mimi mwenyewe baada ya kuambiwa ameachwa niliumia binafsi. Jonas Mkude. Jonas
Kwa upande wa Beno Kakolanya unaona ni sawa?
au wengine watusubiri, lakini Jonas Mkude alikuwa kipenzi cha wanasimba.
Kabla kufika kwa Jonas Mkude huko, Beno Kakolanya tubaki hapo. Kwa sababu gani unajua nasema hivyo? Golikipa nambari 1 Aishi Manula sasa hivi tunafahamu ni majeruhi miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Huu ni wakati sahihi wa kumtoa golikipa ikiwa Beno Kakolanya ni golikipa ambaye ana uzoefu, pia ni golikipa mzuri. Tumemwona Ali Salim sawa alionyesha uwezo wake, lakini kuna baadhi ya watu walilaumu kutokana na baadhi ya makosa yake madogo madogo. Unadhani wakati sahihi ikiwa golikipa tayari ameumia na kumwacha Beno?
Uongozi ulikaa ukaangalia mapungufu yako wapi, ndio maana wakaanza na golikipa na baadhi ya wachezaji. Kuna golikipa yupo atakuja, hata Al Salimu so akufanya makosa makubwa sana kutokana tu labda na umri wake bado mdogo, na kuna baadhi ya mechi alicheza mechi ni kubwa na mechi alicheza ni tough sana. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi kumlaumu Al Salim, siwezi kumlaumu.
Yes.
Na Beni tulikuwa tunampenda sana, wana Simba wote tunampenda, na alicheza ngao ya hisani na baadhi hata nani kuna mechi ya nini alicheza Azam alishia kuchezaga ya.
Yes.
Na kwa hiyo binafsi tulimpa mkono wa kwaheri Beni Kakolanya, tunampenda na tunamtakia maisha mema na kuenda, Mungu atamfanyia wepesi.
Sawa, kwa Jonas Mkude ulikuwa na lipi la kuongelea hapo? Na unasema umesikitika sana kwa taarifa za kuachwa kwa Mkude.
Jonas Mkude niliumia mimi kama mimi na baadhi ya wa mashabiki wa Simba waliumia. Mwisho hata juzi kati hapa kuna sehemu nilikuwepo, kuna dadangu mmoja ni afande akanipigia simu akaniambia anasikitika kuachwa Jonas Mkude, kuna kutokana tu na kuna vitu vidogo vidogo tu viko nayo kupo nao sawa. Nikamwambia ni kweli. Kwa mimi Mkude ni jirani yangu Kinondoni, Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo Jonas Mkude tumemwacha, lakini naye namtakia maisha mema na kupaenda. Yeah, bado mchezaji mzuri. Mimi nampenda binafsi.
Tunasikia huko Jangwani Ally Kamwe anatamba na namba 6. Kuna namba 6 itakuja ni hatari, itakuwa ni surprise na itakuwa ni mchezaji wa mwisho kumtambulisha. Lakini kuna tetesi zinasema yawezekana akawa Jonas Mkude. Tushaanza kuona kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa hivi ni kipindi cha usajili, na kama kipindi cha usajili kila mtu ataongea la kwake. Kwa hata akienda Yanga tutamtakia maisha mema. Mimi kama Mwarabu Mweusi tutamtakia maisha mema. Bado kijana, mwache afanye apige tafu. Unajua Simba sisi tumemlea toka yuko Simba B.
Under 20 kwa.
Yeah, miaka 13 yuko pale. Huu unamwacha, huu ni msimu ngo unafuata ni msimu wa 14. Kwa hiyo katumikia Simba Sports Club, kapata mafanikio kupitia Simba. Kwa hiyo tunampa, namtakia maisha mema na paenda. Akienda Yanga, akienda sijui Singida, yo popote atapaenda, tamfuatilia basi.
Uko tayari kumuona akicheza kwa watani wako The Young Africans?
Bora angeenda hata Azam, aende Kagera, aende Mtibwa. Timu zipo nyingi, au aende kule Namungo. Yeah, kwa ndo hivyo.
Kwa sababu tuliona kupitia afisa habari
Au Kinondoni, timu yetu ya Kinondoni KMC, angeenda kule, haina shida.
KMC. Sasa Yanga ndo kuna labda mzigo ameweka ni mrefu, kuna maslahi, na tuliona kupitia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alisema kwamba kama Simba wanampongeza Mkude kwa kuwa naye, lakini pia wanajua amekaa muda mrefu, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwafundisha Simba jinsi ya kumwaga Mkude, japokuwa wao wanalitambua hilo, watakiwa wamwage na watamwaga kwa kipekee. Lakini itakuwa ni huzuni sana kwa Jonas Mkude kutoka ndani ya klabu ya Simba, lakini pia hata kwenda kucheza Yanga, kwa sababu anapoenda kucheza Yanga ikitokea Simba akamfunga Yanga itakuwa ni huzuni kwa Mkude, lakini pia hata yeye akichezea Yanga then Yanga ikamfunga Simba, kwake yeye ni huzuni kwa sababu ni mwanafamilia. Unadhani Mkude ana ile love ya timu kweli ya Simba, kwamba kama siku ikitokea akicheza Yanga akiifunga Simba hatakuwa na furaha?
Jonas Mkude maisha yake yote amekulia Simba Sports Club. Sawa, maisha yake ule, yani makuzi yake yote mpaka anapafikia pale ametokea kwenye timu ya Simba. Umeongea jambo zuri ya kusema kwamba tukicheza labda tunacheza kwenye, labda akiwepo ipo Yanga kwenye ngao ya hisani, endapo tukacheza mimi namfunga ngao ya hisani, kama atakuwepo yuko Yanga basi ataumia sana. Yeah. Na nakuhakikishia mwandishi wa habari, mwaka huu kama sijachukua kombe basi mpira mimi sishabiki tena.
Unajiamini kwa kitu gani? Kwa sababu hata msimu uliopita kulikuwa na ahadi nyingi sana ambazo ushawahi kutoa, lakini baadhi yake hazikutimia.
Kama hadi gani
Kuna mechi umepoteza hapa nyingi nyingi tu. Kuna siku moja tulikuta Benjamin Mkapa pale na ulikuwa unavishwa jezi ya Yanga, ulisema mwenyewe kwamba ikitokea Yanga ikishinda mimi leo navaa jezi ya Yanga. Hatukujua dhamira yako labda ilikuwa ni kuhamia Yanga au ni kitu gani, lakini Yanga ikashinda tena, ilikuwa ni mechi ya kimataifa.
ilikuwa wanacheza na wale Waarabu walifungwa kule, Yanga alifungwa goli 2 na hapo wakaja kurudisha goli 2.
Yes. Yeah.
Ile mechi nilikuwa siku ya birthday yangu, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3 nakumbuka. Siku hiyo nilialikwa, nikawa nimeenda kucheki game. Baada ya game kuisha, ni siku ya furaha yangu, birthday yangu. Ndio maana ukanikuta pale navishwa jezi ya Yanga, lakini nilikataa ile jezi. Ikatokea maneno mengi, kaambiwa kwamba mimi nahamia Yanga. Mimi familia yangu upande Simba upande Yanga, lakini wengi wako Yanga. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaona mimi kama naenda Yanga. Mimi sipo Yanga na siwezi kuhamia Yanga. Mimi mwenyewe binafsi kutumia tu kitu rangi ya Yanga na nyuma siwezi kutumia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Turudi kwenye main point.
Yeah.
Tumeona Simba wakiwa wanajinasibu, wanajisifu baadhi ya mafanikio ambayo wamepata ndani ya miaka 5. Jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Simba Sports Club. Hiyo ilikuwa ni Dodoma, kulikuwa na hafla ya wanachama wabunge
Ambao ni wanachama wa Simba Sports Club waliandaa dina siku. Tuliona ile speech ambayo alikuwa ameitoa Try Again akisema kwamba ndani ya miaka 5 wame success katika makombe 16 wamewini mataji 13. Umeona, kwa ni hatua kubwa ambayo ameipiga. Tukaona hiyo clip, afisa habari wa Young Africans alikuwa Kamwe ameiposti, lakini kama ameweza kukosoa hivi, amesema miaka 5 mingi, ndani ya miaka 2 Simba imekosa mataji 9, akisema kwamba taji la kwanza ikiwa NBC makombe 2, Azam Sports Federation Cup makombe 2, Ngao ya Hisani makombe 2, Mapinduzi taji moja, akaja tena kwenye mashindano ya kimataifa mmekosa makombe 2, mataji 9. Mtu anapokuja anapokosoa wakati Simba ikiwa anataka kujitengeneza, lakini pia ikiwa anatengeneza ile rekodi yake, wakisema wao wakijinasibu na rekodi yao, akaja kukosoa. Wewe una ile kuongelea vipi?
Tuwageni ameongea mechi 16 tumecheza makombe 16.
Yes.
Yeah, ni kweli. Sisi tumechukua ubingwa mfululizo miaka 4. Miaka 4 ile tumechukua ubingwa ligi kuu, tumechukua Azam, tulienda Mapinduzi. Na tumekosa msimu mmoja tu ndo alichukua Yanga, nini alichukua Azam pale Lindi. Nakumbuka alichukua pale Ilulu Lindi. Sasa mtu anakuja kukosoa, anasema kwamba miaka miwili tu tumenani, apige mahesabu miaka ya nyuma tumechukua ubingwa mara ngapi na tumechukua makombe mangapi. Ukipiga kweli na kuja 13. Kwa hiyo ameingiza kama utani, yani kwamba akosoe kitu alichosema Tuageni.
Okay.
Yeah.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.